Nitake kusema kwamba CCM haijawahi kukurupuka na haijawahi kutokea ikakurupuka, na hakuna siku itategemewa ifanye maamuzi yake kwa kukurupuka. Maamuzi ya Chama cha Mapinduzi na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kuamua kwamba mgombea wake pekee ni Dr. Samia Suluhu Hassan yamefanyika sio kwa kukurupuka, ni katika kutizama mambo makubwa, mambo ambayo katika historia ya Tanzania hayajawahi kufanyika kwa kipindi kifupi kama hicho. Ndipo wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wote wakakubaliana kwamba mgombea wao pekee ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Hawajakurupuka kwa nini? Ni kwa sababu kwa kipindi kifupi Rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan ameipokea nchi katika kipindi kigumu sana ambacho nchi ilikuwa katika njia panda, na wakati huo rais wetu wa wakati huo awamu ya tano Dr. Pombe Magufuli alifariki. Ni kipindi ambacho ni kipindi kigumu, lakini rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan alituvusha kama taifa tukiwa wamoja, lakini alituvusha kama taifa tukiwa kichama ambacho kimeungana pamoja. Na sio kwamba ametuvusha tu, kuna mengi ili tuvuke kwa amani, ili tuvuke kwa utulivu, ikiwa nchi na mshikamano na chama chetu kikiwa na mshikamano. Kuna mengi kama kiongozi ameyatizama na akawa na hekima nzuri ya kuyapeleka na akatuvusha tukiwa salama. Lakini sio hivyo tu, amepokea miradi mikubwa ya kitaifa katika nchi hii. Amepokea bwawa la Nyerere likiwa asilimia 38 tu. Lakini leo tulipokaa hapa unaona bwawa la Nyerere limeshakamilika kwa asilimia 100. Amepokea hii nchi ikiwa rais aliyemtangulia alianzisha kazi nzuri sana ya kutengeneza reli ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Lakini wakati anakuta kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kiko asilimia 67, kipande cha kutoka Morogoro hadi Dodoma kiko asilimia 6. Lakini leo tunapozungumza hapa, rais huyu ameshakamilisha kipande hicho na imeshanunuliwa treni na vichwa vyake. Sasa tumepunguza safari. Rais huyu amepunguza safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma kutoka masaa 9 hadi masaa 3. Lakini rais huyu akaanzisha vipande vingine vipya vitano ambavyo ni kutoka Morogoro kuelekea Mwanza. Lakini leo tunapozungumza hivi, kipande cha kutoka Isaka hadi Mwanza kimefika asilimia 64. Huyu ndio Dr. Samia Suluhu Hassan, na haya makubwa ndio aliyoifanya mkutano mkuu wa CCM, wanachama wa Chama cha Mapinduzi nchi nzima wakasema mgombea wao pekee ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan aliipokea hii nchi ikiwa Watanzania wanarundikana Dar es Salaam kufuata teknolojia tiba. Watanzania wanarundikana Dar es Salaam kupata teknolojia tiba. Rais huyu alipoingia madarakani kwa kipindi chake hiki kifupi, amefanya mambo matatu kwenye sekta ya afya ya msingi. Amefanya kwanza uwekezaji kwenye taaluma, na akafanya uwekezaji kwenye teknolojia tiba, lakini akafanya uwekezaji kwenye ujenzi. Leo ukienda Mtwara utaiona hospitali nzuri ya kisasa iliyojengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kanda ya watu wa kusini. Leo ukienda kule Mbeya utaona uwekezaji aliyofanya. Leo ukienda Kigoma utaona uwekezaji. Ukienda Mwanza utaona uwekezaji. Leo ukienda hata Kilimanjaro kwenye hospitali ya Kibongoto utaona uwekezaji ambao Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza. Lakini leo Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza tu kwenye teknolojia kuanzia taifa mpaka kwenye zahanati. Wakati anaingia Dr. Samia Suluhu Hassan, ukienda kwenye taasisi yetu ya Ocean Road, asilimia 90 ya watu walikuwa wanakuja kensa ikiwa imefika steji ambayo hakuna la kufanya, ni kumtibu ili kungojea muda kufa. Lakini uwekezaji aliouwekeza Dr. Samia Suluhu Hassan Kwenye miundombinu, teknolojia na taaluma mpaka kwenye zahanati leo 78%, na najua tukienda kufanya vipimo sasa hivi ishafika kama 80 na zaidi, wanakuja Ocean Road wakiwa na stage ya kansa ambayo inaweza kutibika. Maana yake ni nini? 78% ya watu waliokuwa wanakufa kwa kipindi kifupi cha miaka 4, uwekezaji wa teknolojia kule chini umefanya magonjwa yagunduliwe mapema kabla hajafika mbali. Na leo tunapozungumza hapa, rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu zetu 78% waliokuwa wanakufa kwa kensa sasa hawafi tena, wanakuja ikiwa kensa iko kwenye stage ya chini kabisa ambayo inaweza ikatibika, na leo wako kwenye kujenga uchumi wa nchi. Leo rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan sio tu ametujengea heshima kimataifa, maanake uwekezaji huo aliouwekeza kwenye afya sio tu umeshangaza dunia, kwa sababu dunia ilifikiri kwamba mpaka mwaka huu ilikuwa kwamba tupunguze vifo vya kina mama kutoka 556 hadi 204. Yeye rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akaishangaza dunia miaka mitatu kabla ya mwaka huu, miaka mitatu kabla ya mwaka huu ambao WHO walitegemea tuwe tumepunguza hadi 224 na 5, yeye rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akawa amepunguza mpaka 104. Mpaka 104. Maana yake unajiuliza ni Watanzania wangapi walikuwa wanakufa na kina mama, na ndio maana akaifanya Tanzania ikawa ni nchi ya 7 duniani, ni marais 7 tu duniani waliwahi kupata nishani hiyo ya kupunguza vifo vya kina mama, lakini kuboresha huduma za afya. Akawa katika nchi marais 7 pekee duniani waliowahi kupata nishani hiyo, Tanzania ikajenga ikawa ya kwanza kupata. Lakini akafanya kwa maana kwa Afrika akawa ni rais wa kwanza kupata hiyo nishani. Maana yake akatuweka kwenye listi ambayo dunia ilipoangalia rais aliyefanya mambo makubwa katika sekta ya afya, lakini kwenye kupunguza vifo vya kina mama, Tanzania ndio ikaonekana duniani kote. Huyu ndio Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo wana CCM wamesema kwamba yeye ndiye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, na CCM haijakurupuka, haijaamua kwa sababu imeamua kwa sababu imetizama spidi ambayo rais huyu anakwenda, mambo makubwa yamefanyika. Lakini rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan, ukija leo ilikuwa ukitaka kutibiwa, kufunguliwa kifua bila kutibiwa moyo bila kufungua kifua, au kutibiwa uvimbe ulioko chini ya sakafu ya ubongo bila kufungua kichwa. Ulikuwa ukitaka kutibiwa, kuna wakati mwingine mtu anatakiwa kutibiwa lakini anatibiwa na mawimbi ya sauti kwenye ubongo bila kufungua kichwa, ilikuwa ni lazima uende nje ya Tanzania kwa maana ya India na Ulaya. Lakini leo rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta teknolojia hapa, Watanzania leo hapa wanatibiwa moyo bila kuhitaji kufungua kifua, wanatibiwa matatizo mbalimbali, uvimbe chini ya sakafu ya ubongo bila kufungua kichwa, wanatibiwa matatizo mbalimbali kwenye ubongo kwa kutumia mawimbi ya sauti. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo mkutano mkuu wa CCM uliamua kwamba kwa haya makubwa yaliyofanyika Tanzania bara na Tanzania visiwani, sisi wana CCM kwa huyu ndio kete yetu ambao tukiwapelekea Watanzania na Watanzania wameona makubwa haya, tukipeleka tukimuuza, huyu ndiye anayeweza kuivusha Chama cha Mapinduzi. Lakini Dr. Samia huyu leo kwenye taasisi yetu ya kansa ilikuwa tunafuata tukitaka kutengeneza mionzi tiba, ilikuwa tunaenda Afrika Kusini, tunaenda Taki kuchukua mionzi tiba. Huyu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amenunua mionzi tiba. Leo mionzi tiba hiyo inatengenezwa hapa Tanzania na nchi zingine. Sasa sio tu tunatumia hiyo mionzi tiba kutibu wa Tanzania, lakini pia ametuingiza kwenye nchi 7 sasa ambazo zinatengeneza mionzi tiba Afrika. Maana yake nini? Sio tu tunazalisha mionzi tiba kwa ajili ya kutibu wa Tanzania, lakini tunazalisha mionzi tiba kwa ajili ya nchi zilizotuzunguka, wanakuja kununua kwa ajili ya kutibu watu wao.
Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye mkutano mkuu uliamua kwamba hawe mgombea wetu kwa sababu tunacho cha kusema. Dr. Samia Suluhu Hassan huyo leo ilikuwa leo wakati anachukua nchi ilikuwa Watanzania wanavuka nje ya mipaka wanaenda nchi ya jirani Kenya kwenda kutibiwa kwenye mambo mbalimbali. Leo wenzetu waliotuzunguka wanakuja Tanzania kutibiwa. Leo ukienda kwenye taasisi yetu ya moyo, ukienda kwenye taasisi yetu ya mifupa, moyo na mishipa ya fahamu, ukienda Muhimbili unakuta tumetenga wodi maalum, tumetenga wingi maalum, kwa maana kwenye gorofa moja zima linakuwa kwa ajili ya kutibu watu kutoka mataifa mbalimbali. Tuna wodi, tunakuwa na wingi maalum ya madaktari wamekaa wanaona wagonjwa kutoka mataifa mengine, na wanakuwa ni watu tu kutoka mataifa mengine. Maana yake ni nini? Huyu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye mkutano mkuu kwa kuyaangalia haya imeamua kwamba yeye ndio mgombea pekee. Huyu Dr. Samia Suluhu Hassan asio tu kazi yake yeye ya mikono yake imefanya nini? Ilikuwa sisi na mataifa yaliyotuzunguka walikuwa wakihitaji baadhi ya huduma. Tukihitaji baadhi ya huduma ilikuwa watu wanakwenda India, wanakwenda South Africa, wanakwenda Ulaya, wanakwenda na Marekani. Lakini leo sio tu Watanzania wanatibiwa hapa, lakini wanakuja mataifa yaliyotuzunguka. Na kwetu sisi ni 3% tu ya Watanzania sasa ya tiba ambazo bado hatujaweza kuzileta, lakini 97 tayari ziko hapa Tanzania. Na yanatokana na nani? Yanatokana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana yake ni nini? Uwekezaji wake kwenye sekta moja tu, sekta ya afya, sio tu umeleta suluhisho kwa matatizo ya Watanzania kwenye eneo la afya, lakini imeleta suluhisho kwa mataifa yaliyotuzunguka. Maana yake bajeti imepunguza mzigo kwenye bajeti ya Tanzania kwenye kupeleka watu nje, lakini imepunguza mzigo wa bajeti kwenye kupeleka watu nje kwenye mataifa yaliyotuzunguka. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sasa ndio tumepata rais. Sasa ni chama tu ambacho hakijajipanga kinaweza kuwa na rais ambaye ameweza kutengeneza miundombinu, kuleta teknolojia ambayo teknolojia hiyo haijajibu tu matatizo ya Tanzania, imejibu mpaka matatizo ya mataifa yaliyotuzunguka. Alafu ni chama tu ambacho hakijielewi kinaweza kuacha kumfanya huyo rais wa namna hiyo kuwa mgombea wake, kwa sababu mgombea anayetakiwa na chama chochote ni yule ambaye akifika kwa wananchi kuna mambo ya kusema ambaye ameyafanya ambayo hakuna mwingine aliyeweza kufanya kama yeye. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini ukienda kwenye sekta ya elimu, leo kulikuwa na watoto wanatembea umbali mrefu sana. Tulizoea kwamba kwenye eneo la sekondari wakati watoto wanachaguliwa, ikifika mwezi wa 12 watu wanakamatwa, wanachangishwa vitu mbalimbali ili kuhakikisha tunajenga madarasa ili watoto waweze kusoma. Form 1 wapokelewe na darasa la kwanza wapokelewe. Lakini leo tunapozungumza kwa kipindi cha rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wananchi hawajachangishwa, na sasa wanafunzi, madarasa ndio yanangojea wanafunzi, sio wanafunzi ndio wanangojea madarasa kujengwa. Na hakuna Watanzania wanaochangishwa kwa kulazimishwa. Watanzania akitaka kuchangia anachangia kwa hiari yake kama Mtanzania mwema, lakini wakati mwingine wanashirikiana kuweka nguvu zao kwenye kufanya hizo shughuli, lakini madarasa yanangojea wanafunzi. Leo ukienda kwenye wilaya yangu ya Siha, ukiangalia madarasa yaliyokuwa yamezeeka, ambayo ya vyoo vilivyozeeka, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa hela. Leo ukienda hizo shule ni mpya, ni nzuri kuliko tulizokuwa tunaziona tunadhani ni nzuri. Leo ameleta revolution. Ukienda kwenye jimbo langu leo kuna shule ya technical ambayo imejengwa na Dr. Samia Suluhu. Ukienda shule ya science, na ni kila mkoa zimejengwa shule mbili mbili, na zimejengwa kila wilaya VETA zinajengwa, kwa maana ya kuhakikisha mambo yanakwenda. Maana yake ni nini? Hayo yote ukiangalia unaona ni kwa kipindi hiki cha miaka 4 Fedha zimeshuka sana chini na kuwafikia Watanzania, na watu kila kata ukienda, kila kijiji ukienda, unakuta kuna mradi wa elimu au afya unaoendelea, na Watanzania na wana CCM kule chini wanaona, na ndio maana wametutuma sisi wabunge wao. Wamewatuma wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, wakawaambia mnapokwenda kwenye mkutano mkuu wenu wa CCM Taifa, na nyie tuliowachagua kutuwakilisha kwenye kikao cha maamuzi ya mwisho ndani ya Chama cha Mapinduzi, nendeni mtuletee Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndiye atakuwa mgombea pekee ambako hata atokee nani hakuna anayeweza kumgusa na anaweza kumfikia, na mwisho wa siku CCM itaendelea kushika dola. Sasa kuna wenzetu ambao wanachanganya habari, na nafikiri inawezekana ni matatizo tu ya akili kama matatizo mengine ya akili. Kuna wenzetu ambao wanafikiri ukweli unakuwa ukweli pale wao wanapokuwa ni main character kwenye ukweli huo. Wanapokuwa wao sio main character, wanajichanganya, wanafikiri hiyo sio ukweli. Hilo ni tatizo kama matatizo mengine ya akili. Kuna wenzetu ambao wanataka ili iwe mambo ni ya kweli, mambo ni ya kweli ni pale wao wanapokuwa katikati ya uamuzi huo au wao watakapokuwa wameshirikishwa kwa ndani. Lakini tuwaambie huo ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine yoyote. Sisi hapa tukinachoangaliwa, wana CCM wamesema nini? Kinachoangaliwa vikao vya CCM vimesema nini. Unapojisahaulisha kwamba mkutano mkuu wa CCM ndio mkutano mkuu kabisa wa Chama cha Mapinduzi kwenye nchi na ndio wenye maamuzi ya mwisho kwa kila jambo, na unaposahau kwamba CCM, mkutano huo mkuu wa CCM ndio unaotunga sheria na kanuni za CCM na ndio unaopitisha na kuamua jambo lolote. Wakiamua, wameamua kwa kufuata utaratibu gani, na taratibu zote ukifuatilia, na inawezekana wengine hawakusikiliza vya kutosha ni mambo gani yalijiri wakati mkutano mkuu wa CCM ukifanya hayo maamuzi. Hawakusikiliza vizuri ni mambo gani yaliangaliwa, mambo ya kikanuni yaliangaliwa, mambo yote na yakazingatiwa, mambo yote yaliyotakiwa kuzingatiwa, na mkutano mkuu wa CCM ukafanya maamuzi yake. Na hujafanya kwa sababu ulitaka kumpendelea mtu. Mkutano mkuu wa CCM ulikuwa unatafuta shujaa ambaye akisimama basi kila Mtanzania atasema sisi tutamsapoti huyo kwa sababu kuna makubwa tuliyaona. Na walipoangalia shujaa ambayo tukimsimamisha amefanya mambo makubwa ambayo kila Mtanzania imemgusa, basi akapatikana ni rais wetu Dr. Samia Suluhu. Leo hapa ukiangalia baada tu ya SGR kuanza, sio tu imepeleka impact ya kwamba kuna usafiri maeneo ambayo yalikuwa yafikiki, lakini usafiri pia umekuwa mrahisi. Leo masaa 3 unakwenda Dodoma badala ya masaa 9. Lakini pia leo mabasi makubwa ambayo yalikuwa hayafiki maeneo mbalimbali kutokana na SGR wametengeneza ruti zingine za kuingia ndani ya Tanzania, ndani kabisa ambapo mabasi yao yalikuwa. Maana yake imetengeneza opportunity wa Tanzania kupata usafiri mzuri ambao ulikuwa haufiki kwao, lakini wakapunguza na gharama mbalimbali kwa sababu SGR imechukua banchi kubwa ya wateja, lakini mabasi yakaongeza idadi ya ruti mpaka mengine sasa yanatembea usiku, lakini wakati huo huo yakaongeza ruti, maana yake wanafika ndani zaidi kwenye wilaya na maeneo mengine ambayo kabla ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kumalizia kazi iliyoanzishwa na mtangulizi wake, ilikuwa mabasi hayo yalikuwa yanaishia kwenye miji mikubwa. Hiyo ni njia pia inaongeza usafiri, inaongeza mzunguko wa uchumi, inaongeza fursa ya Watanzania kufikia masoko mbalimbali, na hata kwenye kilimo na mambo mengine inasaidia Watanzania waweze kwenda. Kwa hiyo mimi tunachosema kwamba tunafikiri kama mtu anafikiri tofauti, inawezekana kuna wengine wenzetu wanajificha, hawataki kusema. Jitokeze uhesabiwe, usitume watu kupiga kelele. We kama unafikiri, jitokeze, wana CCM tuko hapa. Jitokeze wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM tuko hapa. Jitokeze, jitokeze, sema unachotaka kusema, kwa sababu sisi wana CCM na wajumbe wa mkutano mkuu tutakuadhibu kweli, kwa sababu tutakujua. Tuache chokochoko. Rais huyu hatujaamua kwa bahati mbaya. Rais huyo tumeamua kwa sababu Kuna mambo makubwa yaliyotekelezwa. Mkutano mkuu wa CCM Ujamaa, mimi nilipotoka Siha, wana CCM na wananchi wa Siha kama mwakilishi wao waliniambia Dr. Samia Suluhu Hassan aliyofanya mambo makubwa kwenye elimu na tumeona, aliyefanya mambo makubwa kwenye sekta ya afya, mpaka leo wilaya ya Siha ina hospitali, majengo ndani ya hospitali ambayo hata kwa miaka 15 hatuwezi kujaza hizo hodi, ambaye amejenga vituo vya afya ndani ya Siha, ambaye amebadilisha ndani ya hospitali ya Kibongoto iliyoko Siha, tunaona teknolojia mbalimbali ambao hatukuwahi kuziona, tunaona magorofa yakinyanyuka. Wananchi wa Siha waliniambia ukienda mkutano mkuu, na wakawaambia wajumbe wa mkutano mkuu wilaya ya Siha, wakaambia mkienda tunataka mrudi hapa mtuletee Dr. Samia. Na tulipokwenda tumemleta Dr. Samia, na ndicho walichoambiwa wana CCM wote na wabunge wote kutoka wilaya zote ambazo zinaongozwa na Chama cha Mapinduzi walipokuja kwenye mkutano mkuu, kwa sababu yeye ndiye waliona, wameona kila kijiji kimeguswa na mradi, kila kata imeguswa na mradi, kila tarafa imeguswa na miradi, kila wilaya imeguswa na miradi, na kila shule sasa, na shule nyingi zimejengwa. Leo rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan, ilikuwa Watanzania wanapishana, nchi nzima ina concentrate kuja Dar es Salaam, kitu wanachokifuata ni CT scan, ni MRI mashini haziko. Lakini rais huyo toka uhuru ni hospitali mbili tu za mikoa zilikuwa na CT scan machine. Lakini rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi chake kifupi hakuna hospitali isiyo na CT scan. Leo watu wanatibiwa ndani ya mikoa yao, wanabaki kwenye mikoa yao, hawaendi kanda wala hawaji Dar es Salaam kama ilivyozoeleka. Lakini rais huyu MRI machine ilikuwa inafuatwa Dar es Salaam. Lakini rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan leo kila hospitali ya kanda ina MRI machine. Maana yake ni nini? Watanzania sasa badala ya kusafiri kutoka Katavi, kutoka Kigoma kuja kufuata MRI machine, wanapata kwenye kanda zao. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye Watanzania, watu wa jimbo langu, wana CCM wametutuma ili tuonyoshe vyama vingine. Mgombea pekee mwenye kazi iliyotukuka ambaye akisimama mbele ya Watanzania, wana CCM tuna uwezo wa kujigamba na kuonyesha matendo yake, wakatuambia ni Dr. Samia na hakuna mwingine maarufu zaidi ya Dr. Samia, na ndio maana maamuzi hayo yamefanya. Kama wewe unifikiri ili iwe maamuzi ya CCM ni mazuri, ni lazima uwe katikati ya hayo maamuzi ndio yawe sahihi. Tunaomba kukushauri kwamba hilo nalo ni tatizo la akili. Hilo nalo ni tatizo la ubinafsi uliopitiliza. Ni ubinafsi uliopitiliza ambayo inapokuwa tatizo la akili unakufanya hata usielewe, uchanganye ukweli, uchanganye kujua, ikupoteze kwenye kujua ukweli na hisia zako binafsi, yani na ubinafsi wako. Kwa hiyo ubinafsi wako unaugeuza, unakuwa ndio ukweli unaoonekana na Watanzania. Mimi niseme mambo ya Dr. Samia Suluhu Hassan yanaonekana kwa macho, na tuwashauri wengine ambao wanakurupuka na kutaka kuonyesha kwamba mkutano mkuu wa CCM ulikosea, tuwashauri tu, bado sasa hivi hatuko kwenye ile Tanzania ambayo kila mtu anaweza akaja akafanya akawa manipulate wa Tanzania akawachezea akili ikawa Watanzania wakaona ni hoja. Watanzania wanaona. Watanzania wanaona kipindi kifupi cha miaka 4 kimefanyika makubwa. Watanzania wana hamu ya kukutana na miujiza ya miaka 5 ijayo, na ndio maana wamesema Dr. Samia Suluhu Hassan ndio awe mgombea wao. Asante sana.